Sawa, Dr. Mo, dakika 90 zimemalizika. Kwanza hongera kwa ushindi.
Asante, nimefurahi, nimeenjoy kwa sababu aliyefunga goli ni mwanangu sana, Shomari Kapombe, show me the way. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana, ndani ya dakika 90 Shomari Kapombe, show me the way, dakika ya 80 na ushee kuelekea dakika 90 ametupa goli la dhahabu. Zamani kama ile kanuni ya FIFA isingetenguliwa la goli la dhahabu kwa sema ni golden goal, basi hili ndio ilikuwa inaitwa golden goal, goli la thamani, goli la dhahabu. Tumeapproach several times kwenye maeneo ya mpinzani, eneo la box kwa kutengeneza nafasi zaidi ya 8, hatujaweza kutumia hata moja. Nafasi ya 9, Shomari Kapombe, show me the way with open space, anaweza kuchambua wapi apeleke mpira, akafunga goli bora sana. Wow, to me was very nice. Ni goli bora ambalo limetupa ushindi leo wa alama 3 ambao sasa tunaongoza group B, unanielewa? Tupo mbele, nyuma yake yupo Burkina Faso ambaye ana alama 3 na magoli mengi. Sisi tuna alama 6 na magoli 3. Ni jambo la kujivunia, maana possibility ya qualify kwenda kuna hatua inayofuata ni kubwa sana kwa Taifa Stars. Tumecheza vizuri, tumepossess, lakini leo Clement Walidi Mzize hakuwa bora sana kwenye umakini wa kulichambua lango. Alikuwa bora kucheza, lakini kwenye kufanya final finishing, maamuzi ya mwisho leo hakuwa bora. Unaona kuna chance zaidi ya 3 ambazo obvious angeweza kuwa makini, angeweza kupata goli. Lakini angalia chance aliyoipata Idi Selemani Nado, chance ya wazi ameshindwa kuitumia kuwa goli. Ile pia angeweza kuzalisha goli kwenye goli la kaskazini mwa uwanja. Ilikuwa kipindi cha pili, kawa yuko peke yake, amewekewa mpira, ameshindwa kufanya maamuzi. Maana yake labda pressure ya mchezo ilikuwa ni kubwa. Lakini Faisal Salum Feitoto, bonge moja ya mchezaji, bonge moja ya player, kuna eneo ambalo alikuwa anacheza, alikuwa na vitu vingi sana vya kuonesha leo. Tactically alikuwa ndo playmaker mzuri sana kule akilikaribia lango. Lakini Zimbwe Junior Shabalala, nilikuambia asubuhi leo, Simba, mwana Simba yote anayekwambia Shabalala ameshuka kiwango ni muongo. Umemwona mechi ya leo ambapo amecheza, ni mchezaji bora sana ambaye sisi tulitamani kuwa naye, isipokuwa kwa uzembe wa baadhi ya watu ameenda upande wa pili. Bado ni mchezaji ambaye ana nafasi kwenye kikosi cha Simba, tena first 11, sio kukaa benchi. Umeona ambapo amecheza kwenye mechi ya kwanza na mechi ya leo ndo alikuwa ni roho au tu wa mgongo kwenye eneo la ulinzi defensive. Juu yake kidogo amecheza Yusuf Kagoma kwa weledi mkubwa. Kuna wakati kama game itaka kumshinda, nadhani ni pressure ya mchezo ilikuwa juu, akaingia Ahmed Pipino. Ahmed Pipino naye ameingia kucheza naye akaumia baada ya kupigwa kipepsi. Kwa hiyo niseme tu tumecheza vizuri na we deserve to win. Tumeshinda bao moja ambalo kimsingi limetupa confidence kubwa kwamba wao inawezekana ile ahadi ya Mama Samia ya kutupa bilioni 1 tukiwa mabingwa kombe hili inaweza katimia, kwa sababu baada ya hapo inakwenda kwenye hatua ya mtoano. Kama tuqualify kuna hatua ya mtoano, tunaingia robo finali, nusu finali, baada yake finali. Kwa mwendelezo huu, consistency hii, kujituma huku chini ya kocha Hemedi Sulemani Morocco na makocha wengine pacha wake mtu kama Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola Mnene, Julio Kiweru, wakiweza ku maintain hiyo, maana yake tunaweza kuwa na timu bora sana ambayo inaweza kufanikiwa kuchukua hili taji au kufika kwenye nafasi za juu zaidi. Ukimtizama Mohamed Zimbwe Junior Shabalala, unarifaa maneno yangu kwamba mwana Simba yote anayekwambia Shabalala ameshuka kiwango ni muongo. Si unanielewa vizuri? Asubuhi nilikwambia Rashidi, Shabalala tumeuza mchezaji bora. Yaani tumeacha mchezaji bora ambaye bado ana kila sababu ya kuwa mchezaji bora. Ni top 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 class defender ambaye tunaye kwenye taifa hili. Shabalala, umemuona namna ambavyo alikuwa lazima mashambulizi ya Mauritania. Angalia namna ambavyo walivyokuwa wazuri wale jamaa kwenye kufanya quick transition kwenye eneo la juu, kulifanya eneo la Taifa Stars kushambuliwa kila wakati. Uwepo wa Shabalala ulikuwa unatengeneza kitu kimoja tunakiita shock absorber, umeelewa? Maana yake alikuwa ni control temper kuna lile eneo ambalo alikuwa anacheza Shabalala. Unaona ambavyo mashambulizi mengi yanapita kwenye upande wa kushoto ambalo anahudumu yeye, yaliweza kudhibitiwa vizuri. Kwa hiyo Shabalala tumeuza mali, yani Shabalala tumeiacha mali imekwenda, dhahabu imekwenda kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo ni majonzi makubwa.
Lakini kingine nimzungumzie golikipa Yakubu. Excellent. Wow, wow, wow. Marvelous, fantastic. Ni bonge moja ya golikipa ambaye sasa taifa kama taifa tuna magolikipa wengi wa kujivunia, lakini uwepo wa Yakubu kwenye eneo la golikipa ni zaidi ya golikipa. Umeona ambavyo alivyo na confidence kwenye milingoti mitatu, footwork yake, urefu wake, determination, namna ambavyo anatumia akili kuokoa au kufanya saves, namna ambavyo anaweza kutuliza pressure ya timu yake ikiwa inashambuliwa. Yakubu goalkeeper tunaye huyu, ni Tanzania wani ajaye, na nawaambia tu tumpe misimu hii NBC Premier League, atakuwa ni mchezaji anaimbwa sana kama walivyoimbwa kina Juma Kaseja, kama walivyoimbwa kina Aishi Salum Manula. Huyu Yakubu ni bonge moja ya goalkeeper ambaye Simba Sports Club tumepata saini yake na msimu ujao atacheza Simba Sports Club. Kwa hiyo tumecheza vizuri, tumedeserve kushinda. We are happy, taifa kama taifa lina happy, lakini pia tuna majonzi baada ya kumpoteza tunasema spika wa bunge mstaafu, tunasema Job Ndugai ameweza kutuaga majira ya saa 1 jioni. Job Ndugai ameweza kutuaga wa Tanzania, tupo kwenye majonzi. Alikuwa ni mwanamichezo mwenzetu, ni mwanasimba mwenzetu, kiongozi ambaye amehudumu kwenye nyadhifa mbalimbali. Wanasimba tuendelee kumuombea, Watanzania tuendelee kumuombea, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti. Tunasema inna ilahi wa inna ilaihi rajiun.
Dokta, kuna namna ambavyo unaona Watanzania kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ni kama wanakata tamaa. Nimewasikiliza na nimesoma hata comment kwenye uchambuzi. Ni kama kikosi cha timu ya taifa kinakosa wachezaji ambao tunasema wa kikosi cha pili wanaokaa bench. Na tukiangalia asilimia kubwa wanaokuwepo bench ambao wanakuwa wamebakia ni kama wanacheza eneo zaidi eneo la ulinzi.
Ni unajua timu ya taifa kwanza inahitaji uweredi kufanya selection, machaguo, nani umuite na nani umuache. Kumbuka haya mashindano ya CHAN ni mashindano ya wachezaji wa ndani, unaelewa, barani Afrika ambao wanacheza kwenye ligi zao za ndani. With due respect ya walimu kama Hemedi Sulemani Morocco, Juma Ramadhani Mgunda na Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Julio Kiwero. Selection hiyo walioifanya, mi kwangu is the best selection. Wamechagua wachezaji wazuri. Pascal Mshindo yupo, Faisal yupo, Clement Walidi Mzize ni moja bonge la striker ambao kwa sasa Tanzania kwa mastriker wazawa Clement Walidi Mzize huwezi kumwacha, unanielewa? Lakini kuwepo kwa Shomari Kapombe, fullback namba 2 bora ya muda wote kwa taifa hili, na ndio maana leo ametutoa kimasomaso kwa kutupa goli la dhahabu dakika za mwisho. Ameitwa timu ya taifa. Ahmed Pipino COSAFA kafanya vizuri, yupo timu ya taifa. Uwepo wa Nasoro Saduni na wachezaji wengineo, Idi Nado, unaona Abdul Suleiman Sopu, maana yake ni kikosi kizuri ambacho kimesheheni. Ndani kuna wachezaji wazuri, nje kuna wachezaji wazuri. Ndio maana ametoka Yusufu Ali Kagoma kwenye eneo la defensive midfielder, mwalimu akamuingiza Ahmed Pipino ambaye hakuendelea na mchezo baada ya kupata majeraha ya pua. Maana yake na wachezaji sahihi kwenye benchi lake substitution, lakini pia wachezaji sahihi kwenye benchi kwenye first selection. Maana yake kikosi hiki ni kizuri, ni timu bora. Watanzania tuwaunge mkono timu yetu ya taifa, tuisupport, tunakuja kwa wingi, matokeo ndio kama haya. Mashindano toka ameanza, sisi ndio timu ya kwanza kupata alama 6, uongo, na magoli 3. Maana yake tunajivunia, tumefanya vizuri. Tumefanya vizuri. Kwa hiyo kimsingi tuko vizuri. Niwapongeze benchi la ufundi ambapo wameweza kushirikiana kwa makocha hawa wazawa. Kuwa na makocha wazawa wakakupa hiki kitu kikubwa. Tumezoea huko nyuma Taifa Stars inahudumiwa na makocha wageni. Walikuja wakina Maximo hapa wakapita, walikuja wakina Kim Poulsen hapa walipita, walikuja wakina Amunike wakapita. Leo chini ya makocha wazawa Waswahili wenzetu, Wanyakahawa wenzetu, wakina Juma Ramadhani Mgunda, kina Julio Kiweru, wakina Hemed Suleiman Morocco, wanafanya vizuri. Lazima tuwapongeze na tuwaheshimu. Lakini pia tuipongeze TFF kwa namna ambavyo wameandaa mazingira mazuri kuisaidia Taifa Stars kufika hapa. Lakini pia tuipongeze serikali kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ambako sako kwa bako wameweza kushirikiana na timu yetu Taifa Stars kuweka mazingira mazuri, na sasa we are happy leo.
Tutazame hali ya kundi.
Hali ya kundi sisi tunaongoza. Tuna alama 6 na magoli 3. Makofi tafadhali. Tunaongoza. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu, tunaongoza grupu. Wafikiria timu kama Burkina Faso, timu ambayo ina historia kubwa kwenye mashindano ya Afrika, leo iko nafasi ya pili. Lazima tujivunie. Kwa hiyo sisi wa Tanzania hatuna taifa lingine la kujivunia zaidi ya Tanzania.
Hii ndio taifa ambalo tunalipenda, ndio taifa letu, tumezaliwa hapa, hatuna pa kwenda. Kwa hiyo tunajivunia leo tumepata mafanikio haya. Ni jambo la kumpongeza kila mmoja wetu ambaye ameshiriki, aliyekuja uwanjani na ambaye ameomba dua na sala ili tupate matokeo.